Hey wadau, amkeni, amkeni, amkeni wenye wamelala, amkeni, amkeni, amkeni guys, tuzungumze, amkeni tuongee. Hey, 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 you guys, unajua kitu inaendelea about huyu kijana huyu Albert Ojwang Omondi. Yeah. So guys, mmeona story mingi venye zimekuwa zinaenda huku na huku, huku na huku, huku na huku. Mpaka huyo nani huyo CS taalamu akashikwa. Kila mtu akiulizwa kitu anapelekwa hii, anapeleka mambo hivi, anapeleka mambo hivi. Hiyo IPOA ikaenda kufanya research, ikafanya vitu zake. Mkaona hawa watu wa Central pia wametempa na CCTV, hakuna kitu inaendelea, maana ni kupeleka tu mambo hivi, ni kupeleka mambo hivi. Vijana wako kwa street wana demand justice. Hata pia mimi nataka justice for huyu kijana, kwa huyu kijana, because he's like a brother to me. Yeah, he's like a brother to me, because hii kitu imemfanyikia, nitafanyikia mimi, nitafanyikia ndugu yangu, nitafanyikia mwingine wa karibu na mimi. So ni kitu tunaisukuma wote as country or as a family. So kumekuwa na story mingi, mara alipelekwa sijui hospitali gani, mara akapelekwa sijui gani, tulimpeleka sijui Mbagathi. Sasa Mbagathi wamekuja na nini yao. Hey! We! Sijui kazi kama muone CCTV. Sijui kama muone CCTV yenye imeona hizo footage zenye nani zenye Mbagathi wametoa. Unajua Mbagathi from the beginning waliulizwa tu alipelekwa hospitali gani, venye alikuwa amelemewa, akiwa hali ile hali mahututi, hawezi ongea, hawezi fanya kitu chochote, sio wakasema walipeleka Mbagathi Hospital. Mbagathi Hospital from the beginning walisema tu wenye tu walisikia jina yao ilikuwa mentioned, walisema how wali receive huyo kijana kama ako tayari dead. Na huyo kijana ni kama alidead kitambo sana, kwa Mbagathi nasema juu hata ukikufa saizi, like ukikaa like 30 minutes ama hata 1 hour ama hata 2 hours, huwezi kuwa cold tu hivyo mara moja. Lazima kuna venye hiyo nini, kuna venye unakuanga moto for some times. Unaweza kaa for like hata 5 hours kwa umekufa, uko tu bado uko cold. Yaani uko tu hot bado. Unaelewa? Sasa huyu jamaa ni kama alikufa kitambo sana, ni kama walimuua kitambo kitambo, kwa Mbagathi wanasema alifika huko kama ni baridi, ni baridi, yani ni kama mwenye alikufa jana. Yaani Mbagathi walikana story from the beginning. Na sasa leo Citizen TV wamemanage kwenda Mbagathi Hospital kwa CCTV zao, since CCTV ya Central ilikuwa tempered. Since IPOA haileti nini, ileti nini ya maana. Sasa kuna hawa askari wameshikwa kwa hizi kamera. Mimi hawa askari nataka waende wakatakatwe, hata wauawe. Hawa askari wenye na nimeona mpaka kuna lady hapo. Kuna wanaume wawili na kuna msichana, kuna msichana. Sasa sijui kama msichana ni driver. Yaani pia mwanamke anahusika kwa mauaji. Really? Kenya. Hey, nimeshtuka. Nimeona pia mwanamke ako hapo amehusika pia kwa mauaji. Hao askari wenye nimeona kwa CCTV, naomba tu Mungu, yani naomba Mungu tu, Mungu ule anatendanga maajabu. Ule, yani ule Mungu tunaomba kila siku, Mungu. Hao CCTV iende tu iwazoom vizuri, sura zao zionekane kwa kamera. Waende wachukuliwe hatua. Hata yani hata wasiongeleshwe, ati sijui kuweza kufanya kesi juu huko mbele wataachiliwa. Wasifanye kesi hata yoyote na mtu yoyote. Ni wakimshika venye waseme ni nani aliwatuma. Cause mwenye aliwatuma ndo tunataka. Mwenye aliwatuma tu, endeni mchukue kijana from kwao, mumlete Nairobi. Na huko, na ukumbuke huko kijana huko kwao kuna masels, kuna polisi huko kwao. Mbona kumeweka polisi huko kwao? That means ilikuwa from the beginning walikuwa wanataka tu wamtoe uhai. Hiyo ndio ilikuwa nia yao. Wamtoe tu uhai. Hiyo ndio ilikuwa nini yao. So Citizen TV wamemanage kupata hizo footage za hao askari wenye walikuwa involved. Kwa hiyo nini? Askari wenye walimpeleka mpaka Mbagathi Hospital. Sasa hao askari kumpeleka mpaka Mbagathi Hospital, that means hao askari wanajua ni nini ili happen to an extent, because will take so long ndio washuke ndani ya gari waende mpaka waanze kuongea hapo, kusiu kufanya nini, ndio waende wasijue ni kama kuomba ruhusa huko ndani tena, ndio wakuje hivi tena, ndio wachukue. Juu mimi najua mtu akifika hospitali kama ni emergency, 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 daktari anakujanga, madaktari anakimbianga kwa gari, wanakuja kusaidiana mgonjwa mwenye ameletwa na emergency, mwenye ako ile hali mbaya kabisa. Mimi najua doctors wanakujanga mbio na ile kitu ya kuja kubeba baba mgonjwa. Lakini hawa walishuka kama wanatembea majestically, wana haraka, wana anything, wakaingia huko ndani. That means walikuwa wanajua chenye wanafanya. Waliua huyo kijana kitambo sana, kama wanasemekana walimtoa huko kwao sijui ati 9 asubuhi. Sasa ni kama tu walimuua mchana tu. Walimuua, sasa walikuwa tu wamekaa tu na yeye. But huu Mungu wa huko juu, he is going to, Mungu anaenda kuwaibisha wote.
Ule tu mwenye alihusika. Mimi hata sitaki, mimi kivyangu person, mimi natamani mwenye tu alihusika, yani hata kwa kupanga, kwa kupiga tu simu, kama tu alihusika, na kama ako na watoto, watoto wake wote, kama ako na hata ako na watoto 6, watoto 7, watoto wake wote wakufe, wote wakufe once. Hiyo pain yenyewe mzee anasikia na huyu mama anasikia. Ukumbuke huyu mama hajaipata mtoto mwingine. Nasikia ati amekuwa akitembea kwa waganga, akitembea sijui kwa wanini, kwa hizi mtu, unajua tu mtu mwenye hajapata mtoto vile anakuwa ile tamaa ya kupata mtoto. Sasa ametembea sana kwa waombaji, kwa hizi manini zote, akaenda akapata huyu mtoto. Huyu mtoto amempata kwa mashida sana. Ndio maana unaona huyu mama ni, huyu baba ni mzee. Na huyu mama pia unaona ni mzee. Na unaona mtoto wao ni mmoja na ako na 31 years. That yani walikaa for long bila kupata mtoto. Sasa ikabidi waanze kutafuta njia mbadala ndio apate mtoto. Wakapata huyu kijana kwa machungu, kwa machozi, kwa vilio. Alafu nyinyi mnakuja mnamtoa uhai. No. Mbagathi Hospital, Mungu awabariki sana, cause Mbagathi Hospital hawajataka kujihusisha na anything ya huyu kijana. Wame expose everything. Sasa hao polisi, sasa mimi nafurahi vile mambo inaenda. Hao polisi watashikwa, mimi niko na imani watashikwa na wasifanywe kitu yoyote, wauawe. No, no kuongea ati kuongea sijui tunapanga nini, tujui tusamee tufanye nini. Mimi sitaki wapange hiyo kitu. Mimi nataka tu wauawe. Kama kuna watoto wao, kama wao watauawa, waende basi waende waue watoto wao. Kila mtu achukue mtoto wake, waue, waue, waue mbele yao venye wamefanyia huyu. Hiyo ni tabia mbaya sana. Hii ni tabia ya unyama. Wanafaa kukatakatwa, hata wakatakatiwa umbwa. Hawa wanafaa kukatakatiwa umbwa hawa. Hawa si watu, ama ni wanyama.